Sema. Kulikoni? Eh? Hmm?
Mwanangu, mume wangu.
Mwanao?
Ndiyo mwanangu.
Umeota?
Ndiyo mume wangu, nimeota mwanangu anachinjwa.
Mama Sehuana. Wewe jana mimi sijaota ndoto kama hiyo kwako. Na si nilikwambia? Je, kulipokucha ulisikia kuna jambo lolote baya? Hizi ni ndoto tu mke wangu.
Ni kweli mume wangu, nimeota mwanangu anachinjwa.
Hakuna. Unajua kinachokusumbua mama Seo? Una mapenzi mazito sana na binti yako. Na hii ndio maana kila wakati unamkumbuka kumbuka, yaani umemweka moyoni muda wote. Nachokuhakikishia hakuna madhara aina yoyote. Mtoto wako yuko salama tu.
Kweli mume wangu?
Hakika. Naomba tulale mke wangu. Ndoto umeziota mpaka karibu na asubuhi. Na majogoo nasikia na wika. Nasikia mke wangu. Tulia, usiwe na wasiwasi. Tulale. Alafu asubuhi tutakapoamka tutafanya tafakari ya hayo. Sawa?
Sawa mume wangu.
Basi tulale, usiwe na wasiwasi mke wangu.
Sawa.
Mama, nisaidie mwanao. Nateseka mamangu, nisaidie.
Baba Seo!
Nini?
Baba Seo mtoto!
Kuna yuko wapi?
Mtoto basi.
Kwa kafara hii ya mtu mmoja mizimu haijakubali, haijaridhika mizimu. Ili tuwe tofauti na binadamu wengine, inatakiwa wale binadamu wawili walioondoka watafutwe, waletwe hapa. Kinyume na hapo, kizazi chetu chote cha msitu huu kitateketea. Kwa maana hiyo, watafutwe, watafutwe!
Alikuwa hapa mume wangu.
Sasa yuko wapi? Mama Seo, Mama Seo. Punguza wenge. Nakwambia punguza wenge. Utachanganyikiwa bure mke wangu. Haya ni mawazo tu.
Baba Seo, hapana mume wangu, mtoto alikuwa hapa.
Utakuja kuchanganyikiwa bure wewe. Sasa nikwambie, haya ni mawazo tu. Haya ni mawazo. Njia nyingine ya kupunguza mawazo, wewe unanifuata mimi nikiwa ndani. Sio unakaa kaa nje kila wakati.
Pole. Simama tuondoke, mbona unakaa chini?
Mimi siwezi kwenda. Wewe nenda tu.
Sikia nikwambie, wale watu ni hatari sana kwetu. Simama tuondoke.
Naumia hivi. Mimi siwezi kwenda popote.
Najua.
Wataniulia hapa hapa.
Sawa, najua umeumia lakini jitahidi tuondoke. Sikia nikwambie, kwenye msitu tuko wawili tu mimi na wewe. Mimi siwezi kuondoka nikakuacha wewe hapa.
Ona nilivyoumia hivi. Mimi siwezi. Siwezi tena.
Najua. Najua, ila simama tuondoke, utakuja kufa kipumbavu hapa.
Nenda tu, jikimbia, jitete.
Mimi nakusihi sana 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 mke wangu, punguza mawazo. Yaani kama unapunguza mawazo, mimi naamini utakuwa na amani kabisa kabisa. Wewe umeshazoea tunakaa naye binti yetu siku zote ndani humo. Sasa kwa siku mbili hizi ameolewa, unajisikia tabu. Shida iko wapi mke wangu? Usije ukachanganyikiwa bure. Binti yetu amepata mume mzuri, tena anaonekana ni mtu mwenye maadili, mtu wa dini. Mwache afurahi bwana. Huenda tutapata mjukuu hapa na sisi tucheze cheze nayo. Na kuomba mke wangu punguza. Na nikutajia habari za mjukuu huyo, mitabasamu.
Sawa mume wangu. Mimi nimekuelewa. Lakini yale ninayokuambia ndio ninayaona. Ndio maana nimekuambia mume wangu.
Sasa hayo uyaone wewe tu, mimi kwa nini sione? Wakati mimi ndo damu yangu, au kwa sasa ikachukua wewe wewe mama yake. Ni damu yangu. Tena watu wananisifia nimefanana na binti yangu bwana. Wewe si rangi tu.
Sawa, ila naomba ujue hiyo kwamba mtoto kwa mama hakui. Kwa hiyo bado tunawajibika kujua usalama wake.
Ila mtoto kwa baba anakuwa.
Kwa wazazi niseme hakui.
Basi ushauri wangu naomba upokee. Binti yetu yuko maeneo salama na binti yetu anaishi vizuri. Kilichobaki ni kungoja wajukuu tu. Kama kumtembelea tutakwenda kumtembelea nyumbani kwake, tunakujua. Na yeye atakuja hapa nyumbani. Sio kwamba tumempoteza. Punguza mawazo, punguza mawazo. Utachanganyikiwa mke wangu.
Najua umechoka lakini hatutakiwi kukaa chini. Tuondoke.
Mimi siwezi kuondoka.
Jitahidi hivyo hivyo tuondoke.
Tulikotoka mbali sana. Yaani mimi siwezi. Wewe nenda, sije tukafa wote hapa. Nenda.
Pole, inaonekanika huu mguu umeshtuka. Kwa hiyo umevimba maeneo haya. Sikia, chukua hiki kijiti ng'ata kwanza mdomoni. Ng'ata kwa nguvu. Uvumilie, usipige kelele tukusikia, sawa?